Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa habari kubwa jioni hii. Tunaambiwa kwamba China imefanya majaribio ya makombora ya masafa marefu kwa mara ya kwanza baada ya miongo kadhaa. China imesema kuwa imefanikiwa kurusha kombora la balistiki ambalo linavuka mabara ya ICBM ambalo limebeba kichwa cha nyuklia kuelekea bahari ya Pasifiki. Kombora hilo la ICBM ambalo limerushwa majira ya saa 2:44 saa za huko siku ya Jumatano na lilianguka katika maeneo ya bahari ambayo yanatarajiwa, Wizara ya Ulinzi ya Beijing imesema na kuongeza kuwa majaribio hayo ni ya kawaida na ni sehemu ya mafunzo yake ya kila mwaka. Aina ya kombora na njia yake ya kupata haijawahi kufahamika, lakini vyombo vya habari vya serikali vya China vimesema kwamba Beijing imeziarifu nchi ambazo zinahusika mapema. Wachambuzi walisema kwamba maelezo ya Beijing ya jaribio hilo kama ni kawaida yanashangaza kwa sababu jaribio la mwisho kama hilo lilifanyika mnamo mwaka 1980. Majaribio ya silaha za nyuklia za China kwa kawaida hufanyika ndani ya nchi na hapo awali ilifanyika majaribio ya makombora ya kuvuka mabara ya ICBM magharibi kwenye jangwa la Taklamakan katika eneo la Xinjiang. Labda iwe kuna kitu sielewi. Nadhani hii ni mara ya kwanza kutokea na kutangazwa namna hiyo katika kipindi cha muda mrefu. Akrit Panda, mtaalamu katika masuala ya nyuklia katika jopo la washauri wa Cambridge, ameandika katika mtandao wake wa X na ameongeza kuwa maelezo ya Beijing ya jaribio hilo kama ni kawaida na ya kila mwaka yalikuwa ni ya kushangaza, ikizingatiwa kuwa kawaida hawafanyi kitu cha aina hiyo na pia sio cha kila mwaka. Wizara ya Ulinzi ya Japani imesema hakuna uharibifu wowote kwa meli zake kuanzia alasiri mpaka leo hii. Tunaendelea kukusanya na kuchambua habari kuhusu mienendo ya jeshi la China na tutachukua tahadhari zozote ambazo zinaweza kutokana katika umakini na ufuatiliaji wetu, wizara ilisema kulingana na shirika la utangazaji la Japani la NKH. Na mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja twende Mashariki ya Kati ambapo tunaambiwa kwamba wafanyakazi wetu ni miongoni mwa waliouawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli, UN imesema. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema kwamba mmoja wa wafanyakazi wake na mmoja wa watoto wake wameuawa katika shambulio la anga la Israeli mashariki mwa Lebanoni, mojawapo ya zaidi ya mashambulizi 1000 kama hayo katika muda wa siku mbili zilizopita. UNHCR imesema kuwa nyumba ya Dina Wireless ilishambuliwa siku ya Jumatatu. Mumewe na mwanae mkubwa waliokolewa na wako hospitalini wakipatiwa matibabu mabaya, shirika hilo limesema. Mwanadada huyo alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya UNHCR ya Bekaa kwa miaka 12. Wakati huo huo, Ali Basna ambaye alikuwa amefanya kazi katika ofisi ya UNHCR katika mji wa kusini mwa Tiro ambaye anashughulikia na usafi pia ameuawa. Katika taarifa ya shirika hilo limesema kwamba limehadhabishwa na kuhuzunishwa sana na mauaji hayo. Mashambulizi ya anga ya Israeli nchini Lebanoni sasa yamesababisha mauaji ya mamia ya raia. Mkurugenzi wa kimataifa wa UNHCR Filippo Grandi amesema, na ninasikitika sana kuthibitisha kwamba wenzangu wawili wa UNHCR pia waliuawa hapo siku ya jana. Marafiki wa Bidarze walimtaja kama ni mtu mpole na mkarimu zaidi tuliyemjua. Alikuwa amejitolea kwa kazi yake ya kutoa misaada ya kibinadamu na UNHCR kwa muda mrefu niwezavyo kumkumbuka, aliandika Profesa Jasmine Riaz, msomi katika chuo kikuu cha Lebanoni cha Marekani, kwenye mtandao wake wa X. Nimevunjika moyo, nimeumia kabisa. Mazishi ya waliouawa yamekuwa yakifanyika kote nchini Lebanoni. Katika mji wa kusini wa Sidoni, Mohamed Hilali alikuwa amekusanyika pamoja na mamia ya waombolezaji wengine kumwaga bintie katika mazishi ambayo pia yamefanywa kwa ajili ya watu wengine wanane. Wanachama watatu wa Hezbollah walikuwa ni miongoni mwa waliozikwa kulingana na shirika la habari la Reuters ambalo limerekodi tukio hilo.
Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tuko hapo hapo Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Uingereza amewaambia raia wake wa Uingereza waliopo Lebanoni sasa ni wakati wa kuondoka baada ya mapigano kushika kasi kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Waziri mkuu huyo amesema kwamba tunaongeza mipango ya dharura. Nadhani ungetarajia hilo kutokana na ongezeko la mapigano, na kuongeza kuwa raia wa Uingereza wanapaswa kuondoka mara moja. Wizara ya Ulinzi inatuma wanajeshi takriban 700 kwenda karibu na Cyprus kujiandaa na uwezekano wa kuhamisha raia wa Uingereza kutoka Lebanoni pamoja na serikali. Amesema kwamba inaendelea kutoa ushauri dhidi ya safari zote za kwenda Lebanoni. Hali nchini humo ambapo mashambulizi ya Israeli yameripotiwa kuua zaidi ya watu 560 wiki hii inaelezwa kuwa inazidi kuzorota kwa kasi na matokeo ni mabaya. Waziri wa afya wa Lebanoni ameiambia BBC kwamba kinachoendelea nchini mwake ni mauaji, huku hospitali zikihitaji kukabiliana na idadi ya waliofariki kutokana na mashambulizi ya anga ya Israeli kwa siku mbili ambayo yamelenga raia zaidi. Alipoulizwa na waandishi wa habari jinsi waziri mkuu wa Uingereza atahakikisha hali hiyo hairudii machafuko katika mji mkuu wa Afghanistan Kabul wakati Talibani walipochukua udhibiti mnamo wa Agosti 2021, Starmer alisema kwamba ujumbe muhimu zaidi kutoka kwangu kwa raia wa Uingereza huko Lebanoni ni kuondoka mara moja. Amesema ni muhimu kwamba tumekuwa wazi kabisa, sasa ni wakati wa kuondoka. Chanzo kikuu cha serikali kimeongeza kuwa tofauti na sasa ni kwamba kulikuwa na ndege za kibiashara ambazo zinaondoka Lebanoni. Mawaziri wamerudia wito wao kusitisha mapigano mara moja. Waziri wa Ulinzi John Healey alisema kwamba tunaendelea kuzihimiza pande zote kurudi nyuma kutoka kwa mzozo ili kuzuia hasara zaidi za kupoteza maisha. Serikali yetu inahakikisha maandalizi yote yanafanyika kusaidia raia wa Uingereza iwapo hali itazidi kuwa mbaya. Nataka kuwashukuru wafanyakazi wa Uingereza ambao wapo katika eneo hili kwa kujitolea pamoja na taaluma zao. Kiongozi huyo alifanya mkutano pamoja na waziri wenzake, wakuu wa kijasusi pamoja na wanadiplomasia siku ya Jumanne mchana ili kufanyia kazi mipango ya serikali. Na tunaambiwa kwamba mwanamuziki wa hip hop nchini Marekani Sean Diddy Combs maarufu kama Puff Daddy anakuambia kwa sasa yuko chini ya ulinzi wa Marekani akisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ulaghai pamoja na utumwa wa ngono. Anasema kukamatwa kwake wiki iliyopita mjini New York kulitokea huku kukiwa na msululu wa mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na unyanyasaji wa kimwili dhidi yake pamoja na mengine yakianzia miaka ya 90. Mlalamishi wa 11 na wa hivi punde kujitokeza ni Charles Gaves anadai Combs pamoja na mlinzi wake walimpa dawa za kulevya, kumfunga na kumbaka mnamo mwaka wa 2001 na kurekodi tukio hilo. Rapa huyo mzaliwa wa Helens amekana makosa ya jinai. Combs mwenye umri wa miaka 54 alikamatwa siku ya Jumatatu Septemba 16 katika hoteli ya New York kwa tuhuma za kula njama, kuendesha biashara ya utumwa wa ngono na uhalifu mwingine.